Tanzania hapa ni sehemu ya kipande cha ardhi duniani, na licha ya kuwa tunajitawala, tuko katika uhuru. Wazee wetu wamedai uhuru ili tuishi kiungwana, tuishi huru, tuishi kiungwana. Wazee wetu wameweka misingi ya amani na utulivu walioasisi nchi yetu na dola yetu ili tuishi kiungwana. Baina yetu tuko jinsia mbili, wake na wanaume. Kama mnazo habari, Jumuiya ya Nchi za Ulaya jana inatangaza kutuambia Tanzania hapa, miongoni mwa mambo ambayo wengine ni ya siasa, mengine ya utu wa mtu, tukubali ushoga. Hao hao wanatutengenezea magari, wanatufaa. Hao hao wanatutengenezea ndege tunakwendea hija, wanatufaa. Hao hao wanatutengenezea madawa na vitu vizuri vya kututengenezea maisha yetu, wanatufaa. Lakini hao hao sasa wanatuambia tuwe mashoga. Yani nchi yetu rasmian ikubali ushoga, kwamba iwe mtu kufanya ushoga sio hatia. Mmeona dunia hiyo, eh? Lakini hapo hapo serikali yetu inatakiwa ifanye mambo kana kwamba serikali haina sheria, haina vyombo vya dola yake. Wakati katika nchi yetu kama nchi nyingine ni dola yenye vyombo vya dola, ni dola yenye mihimili ya dola. Miongoni mwa muhimili wa dola hapa ni Wizara ya Sheria na Katiba, mahakama. Tuna mahakama, lakini anatoka mtu huko nje anakupa amri kana kwamba kwenu hapa hakuna mahakama, ufanye vile waonavyo wao. Huo tena si ukoloni mpya, huo ni ukoloni mambo leo. Nchi Tanzania tuna sheria, tuna mahakama, tuna bunge, tuna yani vitu vimekamilika, hakuna kisichokuwepo. Ile mihimili mikuu ya dola ipo, lakini bado anatoka mtu nje anakuja kukuambia maneno kana kwamba wewe huna, unaishi hivi hivi tu ovyo ovyo, huna dola, huna mahakama, huna hivi. Lakini cha kushangaza, na baadhi ya Watanzania wenzetu wanaunga mkono hilo la kutoka nje, wanaunga mkono hilo la kutoka nje, kwa maana kwamba twende kana kwamba sisi hatuna jambo. Ningependa kuwakumbusha Watanzania na hasa sisi Waswahili, sisi maana sote humu tunaitwa Waswahili. Ukiwa msikitini unaitwa Mswahili, msamiati huo upo huo, mtu yote wa msikitini anaitwa Mswahili. Lakini mimi kwa mia kwa mia na ukubali Uswahili. Ikiwa huu ndio Uswahili, na Uswahili nakubali tu, na sisi tukubali tu, wala sio tatizo. Lakini tatizo ni huko tena baada ya Waswahili alafu tuwe mashoga. Hiyo hapana, hiyo hapana. Baada ya Uswahili alafu tuwe hatuna dini, tuishi bila ya dini, hapana. Katiba ya nchi yetu inaheshimu dini zote, ikiwemo dini ya Kiislamu. Katiba ya nchi yetu inamwachia mwananchi aamini na afanye ibada kwa mujibu wa imani yake. Ndio katiba ya nchi yetu. Akiwa anatoka mtu nje Ulaya anakuja kukwambia sasa wewe uwe shoga, pana dini hapo? Anaishinikiza nchi, yani dola, ili nyinyi hatimaye nyote muwe mashoga. Pana uhuru hapo?
Pana amani hapo? Pana uungwana hapo? Sasa basi, unajua na wengine matamko yao wanatoa matamko ambayo yanapeleka maslahi zaidi nje kuliko maslahi ya nchi yetu. Haya msiyakubali. Matamko yanayotoka toka na wakati mwingine kutoka kwa viongozi wa dini, haya msiyakubali, kwa sababu hayo hayaji kwa maslahi ya nchi yetu, wala hayaji kwa maslahi ya utu wetu, wala hayaji kwa maslahi ya uungwana wetu, wala si maslahi ya amani yetu na nchi na utulivu wetu, wala si kwa maslahi ya muungano wetu. Nchi yetu ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nchi yetu kuwa ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muungano wallahi ni maslahi makubwa, na wala msiamini kwamba kutakuwa na amani bila ya muungano hapa. Msiamini, hakuna amani yetu ni kwa kuwepo muungano wetu, amani yetu kwa kuwepo mshikamano wetu. Tukiwa tumeshikamana bila ya kutizama huyu dini gani huyu dini gani, bali tushikamane kama Watanzania. Hayo ndiyo maslahi yetu. Tukishikamana tukaishi kwa uelewano, hayo ndo maslahi ya Tanzania, lakini sio kwa kufanyiwa imla kutoka nje. Hiyo si haki. Kama watu wanadai haki hapa hapa Tanzania, watu wanadai haki. Sasa hivi kweli hilo analolifanya watu wa Ulaya ndio haki hiyo? Yaani uingilie nchi ya mwenzio na utawala wake, umuelekeze namna gani aishi. Sisi hapa tuna type yetu ya kuishi, tuna utamaduni wetu wa kuishi. Mshairi mmoja Ahmad Shauqi anasema, mtu hana utamaduni maana yake huyo hana nchi. Ukiwa na nchi yako lazima uwe na utamaduni wako, na sisi wa Tanzania tuna utamaduni wetu wa kuishi kama familia, wote kama ndugu ndani ya nyumba moja. Kuna nchi nyingine huwezi ukakuta nyumba moja wanaishi Waislamu na Wakristo, hakuna. Lakini Tanzania ndani ya nyumba moja kuna wanaishi Waislamu na Wakristo, na wanashirikiana katika idi zao na huzuni zao, furaha zao na huzuni zao, wanashirikiana. Wakiwa na harusi wako pamoja, wakiwa na msiba wako pamoja. Huo ndio utamaduni wetu Tanzania. Idhan, kwa wale ambao pengine wana faida kutoka nje, hatimaye wanatoa toa maneno maneno ambayo eti mtu anaamrisha watu. Kwa mfano anasema kwa mujibu wa dhehebu letu, kwa mujibu wa hivi, basi watu wasipige kura, wasishiriki kupiga kura. Maneno hayo mkiyasikia kutoka kwa shekhe yoyote yule, sema shekhe huyo amelaaniwa, kwa sababu huyo anakutaka watu wanaamua, wewe uwe nje ya maamuzi. Wakati ukishiriki kupiga kura, maana yake ni kwamba na wewe unashiriki kuamua. Unashiriki kuamua kwa sababu utakuwa unamchagua rais unayemtaka, unayemwona anafaa. Utakuwa unamchagua diwani unayemwona anafaa.
Utakuwa unamchagua mbunge unayemuona anafaa. Sasa akikuondoshea uchaguzi uwe hakuna, hiyo nchi ya Tanzania ipo tena? Maana yake baadaye kesho kutwa aseme jingine. Tusikubali kupewa amri ambazo zisiokuwa na maslahi, kwa sababu sisi ni watu wazima, wala tupo. Tuamue wenyewe. Na ndio maana mimi nasemaga hivi, unapojiandikisha na hatimaye ukasimama kupiga kura, pale ndipo unapojihakikishia kwamba utaongozwa vile unavyotaka wewe uongozwe. Ukiacha hushiriki kujiandikisha wala kupiga kura, maana yake unatoa ruhusa watu wakuongoze wanavyotaka wao. Wakikuongoza wanavyotaka wao, iko siku watakwambia wewe usiadhini alfajiri hapo, kelele, unatutia mikelele, kwa sababu umemwachia aongoze atakao. Lakini hivi sasa hivi kuna mtu atathubutu kumwambia Darweshi anaonadi swala alfajiri, wewe upige makelele? Alhamdulillah, bali wengine wanafurahia na mikelele ile inamwamsha kwenda kazini, na akikosa mikelele ile anashangaa leo imekuwaje mimi mpaka nimechelewa kwenda kazini. Maana yake zile kelele lakini kwake zimekuwa na manufaa, kwa maana kwamba hakuna kisichofaa, ila unakitumiaje? Ukikitumia kifaa kinafaa. Yule bwana ametumia adhana si kwa kuswali, lakini inamfaa kuwahi kazini. Lakini adhana hii akiitumia vingine, hapo sasa itakuwa tatizo kwake yeye mwenyewe. Wenzake wanatumia adhana kwa ajili ya kwenda kuswali, yeye kwa ajili ya kuwahi kazini. Ndugu zangu, ndio mimi msije mkasema Jongo kila siku tumechoka tena maneno hayo. Msichoke. Na mimi kwa miezi hii sina jingine la kusema zaidi ya haya, kwa sababu hiyo pepo hatutoipata ila hapa duniani tupate tamkini, tutulie, tukae vizuri, tufanye ibada, ndio tutapata pepo. Hapa duniani lazima tupate tamkini. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum, Mungu atatupa tamkini ikiwa tutapata fursa na taratibu na wakati na mazingira ya kujenga hiyo tamkini. Sasa utaijengaje uko nje ya maamuzi? Utaijengaje huna mbunge anayekuwakilisha bungeni? Utaijengaje tamkini huna diwani? Unaweza kumwambia nataka kiwanja kile pale nijenge madrasa au nijenge msikiti? Kwa sababu taratibu za mipango miji lazima ziwe hivyo mahala popote pale. Ukienda Maka ndio hivyo hivyo, ukienda Madina hivyo hivyo, ukienda nchi yoyote ile unaoita wewe ya Kiislamu labda mipango ndio hiyo hiyo. Hivyo basi, ndugu zangu, ninakwambieni kwamba tusije tukababaishwa, maanake wengine huwa wanayumba. Tusije tukababaishwa, tusije tukayumba na maneno, hata kama anayeyasema ni mtu ana heshima, mtu wa dini, lakini tazama hilo analolisema kwa misingi ipi? Hilo analolisema kwa misingi ipi? Hata mimi hapa imamu wenu, mkisikia siku nasema tupunguze msikiti kwa nyuma kule, tufungue maduka, tuwakodishe watu, huyu auze mipira ya gari, huyu auze nani hardware, lakini atakuja mpangaji sasa na yeye atakuuza bia, lakini hakukwambia. Itakuwa msikiti una duka linauza bia. Imam akisema hivyo, jamani tuweke partition hapo. Partition kwa ajili ya nini imamu? Msimwachie tu imamu nani, wala aseme kwa ujumla jumla tu kwamba tunataka uchumi ukue. Uchumi wenyewe unakuwa kuwa vipi hapo? Kuna mwaka mmoja Waliwahi kuja baadhi ya madhehebu ya dini nyingine ambao hatuko sawa sawa sana, wakataka sakafu hiyo wafanye maendeleo. Wazee wa Kimanyema wakati nikamwambia, jamani, hao hawataki kutuja kutufanyia maendeleo, hao wanataka wote tuwe mashia hapa. Unaona hivyo? Na nyie hamna uvumilivu huo, mtachukua mashia wote. Nikapata upinzani siku hiyo. Wewe bwana, mimi sina chuki ya madhehebu, lakini kila mmoja na kwake, wala lakum dinukum waliya dini. Hiyo nishawahi kupata, nikapinga hapa juu hapa, nikasema hiyo ni gea, maendeleo juu ya sakafu, wakati ardhi inagawiwa na serikali huko, wakachukua ardhi huko watu wafanye maendeleo. Ni sakafu square mita hizi 2-3, utafanya maendeleo hapa kweli? Yaani utajenga university hapa juu? Inawezekana? Maana wanasema hapa tutajenga institute hapa moja, mahadi moja huko juu. Mahadi gani itakaa hapo juu? Mahadi inataka uwanja wa mpira, inataka holi, inataka hivi, inataka hivi, inataka hivi. Institute inataka vitu vingi. Sasa kwa kuwa wao mtazamo wao ulikuwa kwa hivyo mfupi kidogo, mimi kama imamu nikasema hapana, ikabidi niwashereheshe. Nikasema hatimaye hayo maendeleo yanakuja, wote tutakuwa dhehebu lile badala ya dhehebu hili la Sunni, kwa sababu sisi ugonjwa wetu hela, na ndio ugonjwa wa kila mtu. Sasa hii inawezekana wakati mwingine hata hawa wanaotupigia debe hawa hivi, msipige kura msina nini, wao wanatengeneza lingine huko. Yeah, sisi wewe utarudia tu kwamba hukupiga kura, lakini hela unayo. Mwenzio akakupatia wewe hukupiga kura, mwenzio huko ana mzigo anachukua. Wewe lazima tutunze nchi yetu, tutunze amani ya nchi yetu, tutunze utamaduni wa nchi yetu, tutunze silika za nchi yetu, tusali, tuishi bila ya kubaguana. Kuna watu huko makazini, kama kweli mtu anataka haki, huko makazini watu wanabaguliwa kwa sababu ya dini zao. Anatizama usoni akiwa na sijida sijida, anambia wewe mujahidina, Huko makazini. Kwa nini huko alisemi watu? Yaani kijana anayefanya kazi huko maofisini huko akiwa ana tabia Ijumaa na kwenda kuswali na msala umemsugua akarudi na sijida, anaitwa nani? Mujahidina. Yaani kuswali tu tayari ushakuwa mujahidina, au hiyo mujahidina yote ni kosa. Lakini watu huko hawatizami haki hiyo. Kuna watu huko, tulikuwa shule hapa tunabaguana, Waislamu mnaanza chini huku kama mnaliona pyramid lile, wengi kufika juu kule, nyie wote hampo. Unafikiria tulikuwa tu ya juu yale? Tumesahau mithali, hatujafa hatujasahau. Sasa kama haki haki, basi tutizame kila ofisi, watu wa dini yote wapo kwa usawa sawa. Hiyo ndo haki, badala ya kutizama sifa tu, alafu na mimi nikiitafuta ile sifa niwe nayo, unaniwekea kikwazo nisiipate ili nisifike pale. Huo ndo ukweli ambao unatakiwa sasa hivi usemwe. Kama haki ni haki kweli, basi tusibaguane humo kazini. Mtu akitoka kwenda kusali ya dhuhuri anapewa jina la nani, anayetoka na kwenda kula chipsi na anakunywa na bia, huyo ndo sawa sawa. Hiyo kusema kweli, haki ianze kila pahala, katika kila nukta iwe haki. Sio haki haki yenyewe kuitolea ukali serikali ya mama na serikali ya nani. Hiyo sio haki. Haki, fanyeni haki huku katika maeneo yenu kikweli kweli, tuione kwamba hii ni haki. Hakuna anayebaguliwa katika kazi, hakuna anayebaguliwa katika ajira, hakuna anayebaguliwa katika chochote. Hapo sasa ndio zungumza mengine ya labda tunaweza tukakusikiliza. Ndugu zangu nyinyi Waislamu, kuna maradhi baina yetu sisi Waislamu.
Ya kuto kujitambua. Baina yetu sisi Waislamu kuna maradhi ya kuto kujitambua. Tunaishi kuwa tupo tupo. Achaneni na kuwa mpo mpo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yakun ahadukum ummaa, asiwe mmoja wenu ndio ndio. In ahsana nnasu ahsantu, watu wakifanya vizuri na mimi nafanya vizuri. Wa in asau asatu, au akiharibu na wewe unaharibu. Mtume Muhammad anasema walakin wattinu anfusakum. Mtume anasema simamisheni nafsi zenu, kwa maana simama, tumia akili yako. Anakisema mtu msikilize, lakini pembua ulichokisikiliza kwake, pembuana. Jamani, nakwambieni hivi, hata haya niliyoyasema pembueni, rudini nyumbani mkapembue kwamba yule Jongo kasemaje yule. Msichukue tu kama imamu kasema, Jongo kasema, mpenzi wangu kasema. Hapana, mimi sina mapenzi hapa. Hapa mimi nasema maneno, ninazungumza na watu wenye akili na waheshimu akili zao, lazima wapate muda wa kufikiria. Yule anazungumza kwa maslahi yetu sisi watu wa Tanzania, au anazungumza kwa mpango wake? Mungu atakusaidia huko nyumbani. Kama nazungumza kwa mpango wangu, Mungu atakusaidia huko nyumbani. Lakini mimi ninachokusudia kwamba tunataka tuishi katika nchi yetu kwa amani na utulivu. Mpaka mimi napata muda huu wa kuzungumza na nyinyi, na tukisha hapa tutaswali, si kwa sababu ya amani na utulivu jamani? Hivyo kikinuka au kikiwaka kama mnavyosema, tutaswali hapa hapa. Akikurupuka chizi tu hapa, akikurupuka tu hapa akasema nyoka huyo, nyoka huyo, tayari mtafadhaika hapa. Chizi afu amtaje nyoka hapa sasa hivi. Lakini mwizi wa viatu kaiba viatu huko, mkisikia tu mwizi tayari mshachanganyikiwa, kwa sababu hakuna utulivu hapo. Sasa mimi nasema amani na utulivu ndio tunu zetu. Amani na umungu na muungano na umoja na mshikamano ndio tunu yetu ya kutuwezesha kufanya mambo yetu. Wallahi, nyiwe wengi mnaosali na nyinyi humu mnapenda kufanya biashara. Jifikirieni, mtafanya biashara wakati wa mtutu? Haiwezekani. Hamwezi kufanya biashara mtutu unalia. Mtafanya biashara ile fantashiru fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran. Ikimalizika sala, sambaeni katika ardhi, tafuteni fadhila za Mwenyezi Mungu, alafu wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, mtajeni Mungu sana mtafaulu. Kwa maana kwamba hiyo ni mazingira ya amani na utulivu. Kama hakuna amani na utulivu, hamwezi mkatoka hapa mkenda kufanya biashara. Kama hakuna amani na utulivu, hamwezi mkamdhukuru Mwenyezi Mungu, hamwezi. Kubalini hicho kinachoitwa upumbavu. Wengine wanaita upumbavu, maneno kama haya wanaita upumbavu. Mwingine mtu mwingine atatoka hapa anasema kazi mna utumbo mtupu. Wallahi, bora huu utumbo kuliko hiyo steki. Steki imeoza, utumbo ungali mzima. Kula utumbo uliokuwa mzima kuliko steki iliyo chacha imeoza.